Au sio, za upinde wa mvua zimekuwa zikipigwa vikali na wanaharakati ambao wako karibu na Mungu. Unajua kuna wanaharakati wa haki za binadamu na kuna wanaharakati wa Mungu. Wanaharakati wa Mungu wameendelea kuzipinga zile rangi na ile situation kabisa ya ushoga. Leo kwenye page ya Clouds Media Tanzania wameposti kwamba walikuwa wanafanya mahojiano na kijana Tariki. Kijana huyu bwana alimwagiwa tindikali usoni. Ishu ya kumwagiwa tindikali ni kwamba aliombwa atoke kimapenzi na mwanaume mwenzake, lakini mwamba kutokana na anajua sheria za ushoga na madhara ya ushoga akaamua kupinga. Baada ya kupinga, wakarushiana maneno na yule mwamba ambaye alikuwa anamuomba wafanye sex ya jinsia moja. Baada ya kukataa, maneno kuwa mengi, yule mwamba ambaye alituma ombi akamwambia, nitakuonesha kitu ambacho hautakuja ukisahau. Tariki anaendelea kusimulia kwamba baada ya kufanyiwa lile tukio na kuchukulia poa, mwamba kuna siku alikuwa anatoka maeneo ya mboi kwake, yani kitaani, anaenda klabu. Kutoka nyumbani mpaka ile klabu kulikuwa na uchochoro wa kama dakika 5 hivi unatumia. Tariki alifika kwenye ule uchochoro maeneo ya kamwagiwa tindikali usoni, yani asidi. Ile asidi bwana ikaingia machoni, ikaingia sehemu fulani ya mdomo. Mwamba akachukulia poa. Alivyorudi nyumbani akawasanua wanawe, oa mwana, nimemwagiwa na tindikali. Wakampeleka KCMC Kilimanjaro, akapelekwa hospitali, alilazwa miezi 2. Baada ya kulazwa miezi 2, madaktari wakaendelea kufanya michakato na kuendelea kumtibu, lakini wakabaini kuwa retina ama ganda la mbele la retina lilikuwa limebi affected, limeathirika na ile tindikali. Lakini Tanzania na teknolojia yetu wakasema kuwa mwamba jicho lake halitoona tena. Hawakukata tamaa, wakamfanyia transfer akaenda India. India au sio? India sio mapenzi tu, mpaka matibabu yako poa. Walipofika India bwana, wakapima macho. Baada ya kupima wakasanua kwamba retina iko poa. Retina ya bwana Tariki iko poa na anaweza kutibiwa na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Bwana, Kiduka TV iliendelea kupiga story na kuchungulia peji za Clouds Media na kuendelea kuwa Tariki anaendelea kusema kuwa alitumia milioni 400 kutibu jicho moja na kuweza kuona. Mwenyewe anasema kuwa ilikuwa kama miujiza kwake kuweza kuona, kwa sababu tindikali aliyomwagiwa ilikuwa ni nyingi na iliweza kumwathiri kwa kiasi fulani. Na pia India wamempa masharti ya kwamba kila baada ya mwezi mmoja awe anarudi India, anaenda kucheki afya yake na afya ya jicho. Katika macho mawili ya bwana Tariki, jicho moja ndo limeendelea kufanyiwa operation, lakini jicho moja linahitaji milioni 40 kama sio 30 za Kitanzania, mwanetu aendelee kurudi katika hali yake ya kawaida. Hata ukimwona unahisi kwamba alikuwa anapigania maisha yake na alikuwa anapigania mahusiano na Mungu. Ushoga sio jambo zuri. Mwanayetu, muda unaangalia Kiduka TV, najua kwamba ishu ushoga kwako pia ni kero. Itakuwa poa sana, poa sana kama utadondosha komenti zako kule Instagram na Facebook pamoja na YouTube. Mimi naitwa official Kiduka_09 TV. Usisahau kusubscribe kwenda kule YouTube. The Training ni pindi fulani hivi linaendelea kukimbiza. Unyama unakuwa mwingi sana, ubaya unakuwa wa kushiba.